Ni maisha ya aibu. Kazi ambao wanafanya ni kazi za aibu. Wakitembea wakati kuna watu wengi, wanapata aibu, wanajificha kifichoni kwa sababu ya kazi ambayo wanafanya. Baba, umesema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, Baba umetupangia, umetuwazia mazuri, umetupangia mazuri Bwana, sio maovu ya kutuharibia maisha, bali ya kupatia maisha mazuri ya utakatifu, ya urejesho. Baba ni asante kwa sababu najua umefanya. Baba ni asante kwa sababu umejua umerejesha tumaini. Kunaye mtoto mwingine ambaye analia akiangalia bomani mwao, amesema hata yeye mwenyewe ajitoe maisha. Kunaye yatima analia mahali aliko, anasema hata yeye aende kwa street, alale kwa street, alale kwa street. Kunaye Mungu wa kushika wale ambaye walibaki. Nasema katika neno lake anatoa watu, anatoa watu katika mavumbini, anatoa watu katika mavumbini kondoo, anatoa watu katika maisha ya vumbini, anawaweka na kuwa na wafalme, anawaweka na kuwa na wafalme kondoo mwenzangu, anaweka na kuwa na wafalme. Pengine umejaribu kibinadamu, pengine unaona kama imeshindikana, tangu uingie Nairobi hauna bahati, hakuna yale ambayo umefanya. Miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi, maisha yako ya Nairobi ni ya kudidimia, ni ya kudidimia. Sikia mama yangu, sikia baba yangu, usipoteze utumaini, usipoteze utumaini. Kunaye Mungu mama, kunaye Mungu baba, kunaye Mungu wetu, Mungu ya mayatima, Mungu ya wajane. Ongea tu na Mungu. Nahisi uwepo wake uko ndani, nahisi uwepo wake, nahisi uwepo wake, nahisi uwepo wake, nahisi uwepo wake, nahisi uwepo wake. Kuna mtu anapata, kuna mtu mwingine anapokea, kuna mtu anapokea, maisha yake inarejelewa tena, ndoa yake anapatia tena, hata pesa makaro ya kusomesha watoto wake anaipokea tena, anaipokea tena, anaipokea tena, anaipokea tena, anaipokea tena. Unajua kuna wengine walifukuzwa nyumbani baada ya kifo ya bwana zao, akaambiwa hawezi ishi kwa hilo boma, aende tafute mahali pa kuishi. Udongo na nyumba yao ikauzwa na shamba likauzwa tena, na akabaki upweke, akabaki mikono mitupu. Akajaribu Nairobi, na yale mioyo ya bomani kwao ikamfuata mpaka Nairobi, ikamfuata mpaka Nairobi. Akijaribu na kazi, kazi iwezi leta faida. Akijaribu na ndoa, ndoa iko na tashwishi. Akijaribu na watoto wake, watoto wanapata shida. Akijaribu kula pale, hata mandugu na madada wamekataa kuchukua simu zake. Ni kwa sababu gani? Ni yale damu ya roho, yale damu ya ukoo, yale damu ya ukoo, damu ambayo yamemwagika imenakiliwa katika kitabu cha Mwanzo. Kama Mungu anaambia Kaini ambaye amekuua ndugu yake, anamwambia damu ya ndugu yako ambayo inalia katika mchanga, inalia mchangani, hautaona mazao, hautaona mazuri, hautaona mazuri. Pengine tuko hapa na wewe na yale ambayo yalitendeka Huo